Virusi vya korona havijui umri, jinsia, tabaka na kadhalika. Almradi uko katika hatari yake unaambukizwa mjarabu. Katika maambukizi yaliyotangazwa leo, mtoto wa umri wa miezi 6 alikuwemo. Wataalamu wametambua kuwa watoto hawaoneshi ishara, hivyo basi wako katika hatari ya kusambaza virusi hivi.
Most of the children tend to be totally asymptomatic. And because children tend to play with other children, they are potentially very, very good transmitters. So the message today is to ensure that you limit interaction between your children and others, and also ensure that children also undertake infection prevention control measures, including hand washing, using sanitizers. There are even children's face masks now in the market locally, and of course, practicing physical and social distancing.
Wanasayansi kote ulimwenguni wako katika maabara kusaka kwa udi na uvumba dawa ya kukomesha janga la COVID-19 duniani. Barani Afrika, nchi ya Madagascar imegonga vichwa vya habari kwa kudai kubuni dawa ya mitishamba. Wizara ya Afya pia inasema haijaachwa nyuma.
Able to treat COVID. And I'm glad to inform you that through the World Health Organization, Kenya has received approval to join the Solidarity Trial, and we have already obtained ethical approval. The compounds that we are going to deploy, of course, will depend on how available they are, how easily available they are in terms of compassionate use of the different drugs and protocols. And of course, it will also depend on the clinical presentation of our cases.
Msongo wa mawazo, unyanyapaa, woga wa kwenda karantini kwa hofu ya maambukizi na gharama ya karantini ni matukio ambayo yameshuhudiwa katika msimu wa mlipuko wa virusi vya korona nchini. Serikali tayari imetambua na imeanza mikakati kabambe.
We do appreciate that there may be discomfort in terms of Kenyans coming forward in terms of testing, and we're trying to put in place mechanisms that, one, will remove stigma from the testing practice, and two, that will actually facilitate Kenyans who may not afford quarantine services to be able to undergo a social assessment and be able to get the care that they require. So this is an issue that I'm calling on all Kenyans who are there today listening to this briefing. Do come forward for testing. The government is doing this because we are trying to contain a pandemic, and keeping away and shying away from testing is actually to the detriment of your own health and that of your family.
Kenya ni taifa la pili Afrika kwa kuwa mwenyeji wa wakimbizi Afrika baada ya Ethiopia. Kufikia mwaka wa 2020, Kenya ina wakimbizi karibia nusu milioni Dadaab, Kakuma na maeneo ya miji. Wakiwa katika kambi na mlipuko wa virusi vya korona vimeshuhudiwa kupanda nchini, Kenya imbioni kuwalinda wakimbizi.
Further, we have also started testing in Wajir County to be able to cover that northeastern part so that samples don't have to be brought to Nairobi. We have also enhanced our surveillance capacity in the refugee camps together with our partners, including UNHCR, World Vision, the Red Cross, AMREF, and all other players.
Yote tisa, serikali inatambua 10 kuwa endapo Wakenya watafuata maelekezo ya kutakatisha mikono, kufuata sheria ya umbali na kukaa nyumbani, nchi itarejea kama kawaida. Laban Shaban, KUTV.